بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله تعالى: قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد ابن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا زيد بن أخزم قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا سعيد بن زيد عن أبي حمزة عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله يعني ابن مسعود رضي الله عنه قال: لا تنثروه نثر الدقل ولا تهذوه هذ الشعر، قفوا عند عجائبه وحركوا به القلوب، ولا يكن هم أحدكم آخر الصورة. أنكو المصنف رحمه الله وسند أثر ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. ابن مسعود الصحابي الجليل ambaye walikuwa ni miongoni mwa qurra as-sahaba wa hafadhatu kitabillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzila falyaqra biqira'ati ummi 'abd, ibn ummi 'abd, falyaqra biqira'ati ibn ummi 'abd, yani Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alikuwa ni katika wasomi wa Qur'an miongoni mwa masahaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuchukue wasia wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika maneno au katika hadithi nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mengi kuhusu Ibn Mas'ud na fadhila zake. Sasa huyu sahaba akinasihi nasaha inayofungamana na Qur'an, basi ni mtu wa Qur'an, ajua kile anachokizungumza. Nasema la tanthuruhu nafra ad-daqali, ay la tanthuru al-Qur'ana nafra ad-daqali. Wad-daqalu huwa at-tamru al-yabis. Ad-daqal ni tende zikiwa kavu. وإذا كان الدقل الذي هو التمر اليابس في عذقه ثم هز العذق بشدة انتثر التمر الذي فيه. Hizi tende zikiwa zimekauka katika kichale chake, kisha akachukua mtu kile kijiti ambacho kimeshika zile tende akatikisa kwa nguvu, na zile tende zimekauka kabisa pale, sharibika, zimekauka, zitafanyika nini? Zitatawanyika zote kwa pamoja na kupukutika. Sema hii Qur'an bimaana msije mkaisoma haraka kama vile mtu anavyopukuta nini zile tende kavu zikawa mara moja zitaanguka. Ay la yakun sha'nukum ma'a al-Qur'an Kamathali alladhi biyadihi 'idhqun yabis wa huwa min radi'i at-tamr, tende mbovu zile. Isiwe jambo lenu na Qur'an kama mfano wa yule ambaye mkononi ameshika ule mti ule ulioshika zile tende, kiroita kichale kile cha tende, tena kilichokauka, ni kina tende mbovu zilizokauka. Thumma nafadhahu bishidda, kisha akakukuta kwa nguvu. Fa innahu sayatanatharu wa yatasaqatu huna wa hunak, zile tende zitaanguka hapa na kule na huku, zitatawanyika kabisa na kusambaratika. Wa maqsuduhu radiyallahu anhu alhathu ala alinayati biayati alquran, na makusudio yake radiyallahu anhu ni kutuhimiza tuwe na inaya na kuzishughulikia sana aya za Qur'an, watadabburiha ala mahlin, na kuizingatia Qur'ani kwa makini, wa an la tuqra ala ajalin duna tafakkurin wa ta'aqqulin limadhaminiha, na aya za Qur'an zisisomwe haraka haraka bila ya kuzingatiwa na kufahamika kile kilichoko ndani yake, sababu ukisoma haraka ni vigumu sana kwa akili yako kutulia katika kufahamu kile unachokisoma. Usiharakishe katika kuisoma Qur'an ili uizingatie Qur'an, na ili kosa lafanyika sana katika mwezi wa Ramadhani, tena katika swala ya qiyamul layl, tarawih. Utaona haja ya mtu ni kuwa amalize, wala sio haja yake kuwa apate faida kubwa inayopatikana katika ile Qur'ani anayoisoma. Sasa hata sijui kuna raha gani katika swala ambayo mtu husoma haraka haraka. Mimi siku moja niliswali msikiti kitambo tarawih, nitawaambia vile alivyokuwa akisoma ile imamu, nakumbuka vizuri sana. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, amin. Pumzi moja. Ya alladhina amanu tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu wa liyaktub bainakum hivi wattaqullaha wa yu'allimukum Allahu akbar. Hivi hivi ayatud dain ameiangusha hapo mpaka mmeshangaa. Baba kwisha chini, kisha Allahu akbar, huyo rukuu, jamaa rukuu haraka haraka, bas amalize tuende zake. Husikii asoma nini nini, amesoma mwanzo mpaka mwisho. Sasa faida yake ni nini? Afadhali basi mtu asome kiwango kidogo huku yuazingatia, kuliko kusoma kiwango kingi hakuna tadabbur wala mtu hapati faida ile Qur'an kuisoma. So faida kubwa inayopatikana katika Qur'an katika tadabbur, kuzingatia yale maneno yanayosoma pale, bali ni katika malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake ameiteremsha Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kwa mtu akae chini aisome taratibu, aizingatie ile Qur'an, aelewe kile anachokisoma, ajaribu kuleta karibu maana yake ili mnufaishe. Ama kwenda mbio mbio katika kusoma Qur'an ili mradi mtu amalize, basi hapa pana khalal kubwa sana. Wala tahudhuhu hadha ash-shi'r bi an yu'ta bihi bisur'atin wa hadhramatin, ay wa sur'atin. Hadhrama ni sur'a. Kama mtu yuisoma ile Qur'an kwa haraka haraka, wallati la yantafi'u ma'aha bilqira'a, haraka ambayo haunufaiki na haraka ile katika kisomo chako cha Qur'an. Waqad tusabbibu khalalan fil huruf, Na huenda katika kusoma kwako haraka ukasababisha upungufu hata katika zile herufi ukawa huzitamki kisawa sawa. Na hivi ndivyo ilivyo, mtu akisoma haraka huwa hawezi kuzipa zile herufi haki yake, ikawa herufi nyingine hazitoki vizuri. Qifu inda ajaibi. Kwa hiyo usisome Qur'an kama mashairi vile, kwa malize tu. Qifu inda ajaibihi lianna alqur'ana mali'un bil ajaibi. Qur'ani imejaa mambo ya ajabu ndani yake, imejaa mambo ya ajabu. Na tukisema mambo ya ajabu tukusudii sayansi hapa, ina mawaidha ndani yake, ina mambo mingi sana. Msiwasikilize wanaoambia science of the Quran, wachana na watu. Nasema hapo Sheikh Al-Fauzan wasema al-i'jazul ilmi, nasema ana usamih al-ajzul ilmi. Jamaa wavivu wataka kusoma tafasiri za wanaovyuoni, wanasema nini kuhusu tafsiri ya Qur'an? Tafsiri za ajabu ajabu. Mwajua kama ardhi yatembea yazunguka kwa dalili gani? Watara al-ardha au tara al-jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab. Hii ni dalili. Lakini hiyo aya anza vipi huko nyuma? Wanufikha fi suri. Sasa hii yazungumzia kiyama, hii yazungumzia kiyama katika suratul Naml, wala haizungumzii kuhusu ardhi kuwa yazunguka. Ardhi haizunguki, tulidanganywa bwana kwenye jiografia. Na kama wewe katika hao ujue wadanganywa, si kweli. Aliyeumba mbingu na ardhi hajatuambia hivyo. Yeye ambaye ardhi ni yake, Allah subhanahu wa ta'ala sema washamsu tajri limustaqarrin laha. Allah alladhi khalaqa hadha alkaun. Dhahiru alquran yakataa kabisa nadharia hii, na kila siku wapunguza. Mwanzo sema zunguka, sasa sema tumegundua kumbe ardhi haizunguki, lakini afanya fanya hivi tu pale pale, yatetemeka tetemeka hivi, kisha mngekaa nyinyi. Ashabul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal. Kwa hivyo hivi vitendo vyote vimenasibishwa kwa nini? Kwa jua, si kwa ardhi kwa yazunguka alafu yawageuza kulia yawageuza kushoto. Ni jua ndio la panda likishuka. Na hadithi ya Abi Dharr, Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Aba Dharr, atadri aina tadhhabu ash-shams idha gharabat? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala fa innaha tadhhabu fatasjudu tahta al-'arshi thumma tasta'dhinu, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jua laenda mpaka chini ya arshi la sujud, kisha laomba idhni ya kutoka siku ya pili. Na hizi dalili zote za dhahir za inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Lakini jamaa wakachukua aya za kiyama. Ukisikia watu science of the Quran, mwongo huyo, kaa mbali nayo mtu. Sayansi zenu na fikra zenu kaeni nazo kando. Hii Qur'ani wameifasiri wanaoviona, lakini hapa hakuna sayansi. Mara nyingi mshatuumiza sana nyinyi watu wa sayansi nyinyi, mkafanya watu waitumie hiyo sayansi yenu kwa kumbe nadharia hii ilikuwa ni ya urongo. Sasa zile aya tuzipeleke wapi? Kiuliza hivyo, nyinyi msema hii iko kwenye Qur'ani, lakini tumegundua kuwa nadharia hii ni ya uongo, sababu zile ni theory tu, na mtu anavyofikiria tu katika kichwa chake, si kuwa eti ni vitu ambavyo wana uhakika navyo. Ni vitu watu wapiga nadharia zao kisha. Kwa hiyo sio kuzingatia Qur'ani huko kuna kukusudiwa. Hata ukaja na tafsiri nyingine mpya za ajabu ambazo hazikuonekana na wanaovyuoni wote waliopita katika tafsiri, ukaja wewe na tafsiri yako mpya. Watu wamekwenda mwezini, yawezekana. Kwa dalili gani? Bwana, ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Hii aya sema waweza, fanfudhu.
Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban yursalu alaykum ashwadhun min nar. Haya zishatumwa hizo, wakaadhibiwa. Aya zazungumzia kiyama, mtu ana lazima aonekane na yeye yumo. Alhamdulillah, ikiwa wajiona uko nyuma kwa uvumbuzi wanaovumbua makafiri, igeuze ile fahamu yako hivi: hawa kufar Allah auwaweka wafanyikazi wetu, kazi yao kutuvumbulia sisi kutumia mabosi. Sasa kuna ubaya gani? Wao kazi yao wavumbue, wavumbue watakachovumbua. Alhamdulillah, sisi tumekaa na wao tutumikia, wakimaliza sisi tutumia mabosi, sio? Mbona hufikiri hivyo? Allahu musta'an. Kwa hii tafsiri ya kutafsiri Qur'an kwa kisasa kisasa hii imeleta madhara makubwa sana kwa watu kama hawa. Achaneni nao, na wala hatuna haja tuketi kwa mfano zungumza wala qad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, kisha ukaanza kuzungumza embryo, sijui afanya vipi, aundwa vipi mtoto kwenye tumbo, ukaja na jiskrini kubwa hapa ukaonyesha, angalia mtoto wa hivi, kisha hivi, kisha mwanasayansi David sijui nani alivumbua, kisha Galileo Galilei akasema, ilikuwa Qur'ani ishataja kabla ya hapo. Alhamdulillah ya akhi, ya nini yote hayo? Mpaka wazee wakitoka msikitini pale sema leo tumeingizwa klasi ya biology, kumbe msome tafsiri. Watu wafikiria masomo tafsiri, kumbe biology. Nini leo kumefasiriwa tu wala qad khalaqna peke yake, khalaqna ile peke yake ndio tafsiri yake. Allah, wallahi watu wafanya mchezo na jinai katika ilmu ya. Yani hawakupata mahali pa kucheza cheza isipokuwa katika dini ya Allah na ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya mchezo sana. Allahu almusta'an. Qifu 'inda ajaibihi, لأن القرآن مليء بالعجائب في عظم دلالاته ومعانيه ومقاصده وجمال حججه وقوتها. حجة za Qur'an zina nguvu sana. Wallahi ukasoma zile hujja zinazokuja wasikia moyo raha, namna Allah anavyowarudi watu wa batil, anavyobainisha haki, mawaidha aliyoko ndani yake, ikizungumzwa kuhusu janna, ikizungumzwa kuhusu nar, kuna mambo mengi ya ajabu ndani yake na hikma nyingi waziona za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuamrisha mambo na kuyakataza mambo mengi sana. Tena qifu 'inda ajaibihi waharriku bihi alqulub, ay harriku qulubakum biqira'ati alquran, ziharikisheni, harik nyoyo zenu kwa kuisoma Qur'an. Wala yumkinu lilqulubi an tataharraka illa bitadabburi alquran. Hii taharruk Kiswahili msemaje? At-taharruk, ha, kutaharaki hivyo hivyo, si Kiarabu hicho. Aya, maana utaharrak sio ule moyo kwa kuizingatia hii Qur'an. Kile eleweka taharruk. Qala wala yakun hammu ahadikum akhir as-sura, ay indama yabda'u at-tilawata la yakun hammuhu mata ukhtimu as-surata, وليكن همه متى أعقل وأتعظ وأنتفع وأزدجر وأعتبر. Maana unapoanza kuisoma Qur'an isiwe hamu yako ni saa ngapi nitaimaliza hii sura, lakini hamu yako iwe ni wakati gani nitazingatia na kuyaelewa haya ninayoyasoma, wakati gani nitapata mawaidha kwa haya ninayoyasoma, wakati gani nitanufaika, nitakomeka na makatazo, wakati gani nitazingatia yale ninayoyasoma. وصح أن رجلا قال لابن مسعود رضي الله عنه إني لأقرأ المفصل في ركعة. Bwana mmoja sema sura al-mufassal azisoma kwenye rakaa moja.
Na kama sikukosea yaanza kuanzia suratu Qaf au Hujurat mpaka Nas kwenye rakaa moja, nazimaliza zote kwenye rakaa moja. Faqala Abdullah hadhan kahadhi ash-shi'ri, yani wasoma haraka kama unavyosoma mashairi. Inna aqwaman yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqiyahum, kuna watu watakuja kusoma Qur'an haitapita hata mitulinga yao. Walakin idha waqa'a fi alqalbi farasakha fihi nafa'a. Khawarij wasoma Qur'an yabakia kooni tu hapo, haifiki kwenye nyoyo zao. Lakini Qur'an sema ikiingia ikagusa ule moyo ikatulizana kule, itamnufaisha mtu. Fahadha yani أن الرجل عفوا وهذا وصف وصف به النبي صلى الله عليه وسلم الخوارج. هو صف aliyotaja Ibn Mas'ud ni wasifu ambao Mtume sallama ameutaja kuhusu Khawarij. Naam, naam. فهذا يعني جزاك الله خيرا. فهذا يعني أن الرجل يقرأ قراءة سريعة متعجلة قد تخلو من التدبر والتفكر وفهم المعاني. هي maanisha mtu huenda akasoma qiraa cha haraka haraka ambacho kimekosa kuzingatia Qur'ani na kuifikiria na kufahamu maana yake. Faqala lahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu hadhan kahadhi ash-shi'ri inna aqwaman yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqiyahum. وهذا وصف وصف به النبي صلى الله عليه وسلم الخوارج. Huu ni wasifu ambao Mtume صلى الله عليه وسلم amewaeleza Khawarij wako nao. Khawarij wana sifa, katika sifa zao hii ni mojawapo. فقال صلى الله عليه وسلم للصحابة رضي الله عنهم، Mtume صلى الله عليه وسلم aambia masahaba رضي الله عنهم، يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم، watatokea baina yenu watu, yani watasimama dhidi yenu watu, mtadharau sala zenu mkipima sala zao na zenu. Yani wao waswali sana khawarij, wasiyamakum ma'a siyamihim, mtadharau saumu zenu mkitizama namna wao wanavyofunga. Wa amalakum ma'a amalihim, bali amali zenu mtazidharau mkitizama amali zao. Angalia wanaoambia hivi nani? Masahaba. Kuna watu katika huu umma wafanye ibada kama masahaba, lakini khawarij Mtume salama asema mtadharau amali zenu mkiziona zao. Lau kama ingelikuwa ni leo unasema haiwezekani watu wa ibada kama wale pia wazungumzwa vibaya bwana, sio? So mizani zao mizani za kijinga jinga. Maana haya mmwambia nini? Hajamtaja mwenyewe yule, akiketi peke yake yualia tu, yeye yualia tu, amuogopa Mungu yule. Kisha juu yake pia hawakumwata, pia wanamzungumza hawa watu wabaya hawa, umeona yule ndio mizani. Mtume sallam asema khawarij, utadharau swala yako ukitizama swala yao, utadharau somo yako ukitizama somo yao, utadharau amali yako ukitizama amali yao. Na hawa wanaoambia maneno haya masahaba, si sisi, masahaba Mtume Muhammad sallam ambao walikuwa qimma katika ibada katika huu umma. Tarahum ruk'an sujada, hao ndio waambiwa maneno haya. Wayaqrauna alqur'ana, na waisoma Qur'ani sana sana, la yujawizu hanajirahum, lakini haipiti kwenye koo zao, hapa hapa tu, somo limini na mpaka hapa basi, hawaelewi chochote wanachokisoma. Na hivi ndivyo walivyo khawarij, ni waangalieni wale khawarij wa zamani, mababu zao walikuwa na ibada nyingi, hao wavivu wa sasa. Hawa sasa hawafanyi ibada, wavivu, hataweza kuacha swala.
Lakini hawaelewi chochote katika Qur'an. Akisoma ile aya akikupa tafsiri ajabu sana. Tafsiri zao za ajabu wazitoa kwenye vichwa vyao. Wakafasiri Qur'an kwa maana hata si yake. Hawajali hata ikiwa ile hukumu ni mansukh pia wao wakaja wakaitoa. Ona. Muhimu wao watoa tu. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Khawarij, Haruriya, al-Khawarij wana majina mingi na yote wayakubali. Hata wale wakali walikuwa hawakatai kuitwa Haruriya sababu walitoka Harura. Kiitwa Khawarij kweli walitoka nje ya taa ya kiongozi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Walikuwa wakiitwa al-muhakkima sababu wasema inil hukmu illa lillah, hilo pia walikubali. Ashurah walikuwa wakubali, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, sema wanajiuza nafsi zao. Jamaa waogopi hao. Walikuwa na ujasiri wa ajabu sana, na mpaka leo wako hivyo, hawajali. Sheikh, vaa vaa bomu, vaa, ua, yuua, hajali. Wallahi hajali chochote. Ingia pale, fanya hivi, yafanya tu, wala hajali. Ni mwajua pia, unaona. Naweza kuzungumza maneno mpaka ule ukaa pale chini uangalia huku na huku, vipi wewe? Sema maneno gani sasa zungumza? Lakini hawajali. So mmoja akasema watu Kongowea pale walikula walilishwa sambusa za paka, sisi tutalisha sambusa za watu. Hapa kuna watu hapa tutawafanya kima hapa. Watu walikuwa wakiambiwa hivyo na khawarij hao. Alafu wana tabia mbovu, hawana heshima kabisa, waweza kuambia chochote mbele yako la wajali. Khawarij, sallallahu alaihi wasallam. Ila hii sifa wao waikataa, walikuwa wakiambiwa yamruquna min ad-dini al-mariqa, wakiambiwa sema sisi mariqa, sababu yamruquna min ad-dini, watoka katika dini. Sio na tashaddud, lakini ndio yawatoa katika dini ya Allah. Kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ar-ramiyya ni kiwindo, tuseme swara ama punda milia ni ar-ramiyya. Ukimpata mpigaji mshale mahiri, aweza kuupiga ule mshale vizuri kabisa kwa ule mnyama, ukapita kutoka upande mmoja ukatoka upande wa pili. Mshale umpita kwenye tumbo. Wewe unaona mnyama yuanguka, ujue ameguswa wapi, uone ule mshale. Sasa kama vile ule mshale waweza kumpita kile kiwindo ukatoka upande wa pili, ndio mfano wa khawarij wanavotoka katika dini ya Allah. Na katika hadithi nyingine, thumma la yarji'un. Ni hadithi maulama wakisema ni dalili ya kuwa ni vigumu sana kwa mtu wa bid'a kurudi nyuma. Wako wanaorudi, si ati hawarudi, lakini ni vigumu sana. Almaqsud anna qira'atahum akthar min qira'ati as-sahaba, lakin la hadha lahum min al-Qur'an tadabburan wa 'amalan. Walikuwa wakisoma sana Qur'an kuliko hata masahaba, lakini hawana sehemu yoyote katika kisomo chao kuzingatia na kufahamu na kutendea kazi kile wanachokisoma. Hawaelewi chochote wanachokisoma. Mtu asijiingize katika sifa za khawarij, hasa katika hafadhatul Qur'an hawa sasa. Alhamdulillah, leo watu wengi, mimi nakumbuka wakati sisi wadogo, mtu anahifadhi Qur'an wajulikana mmoja mmoja. Zamani tukisikia Ustadh Ali Bendera ni hafidh wa mwanzo wale, yule yuko msikiti fulani, tulikuwa tukidanganywa kule tukiishi, ukiwa hafidh wa mwenda wazimu, sababu kile kitabu kikubwa mno kukihifadhi. Sasa ulikuwa mtu akishika hivi, hiki chote hiki ameweka kichwani hapa, yule ana wazimu. Sasa usikia mtu ambaye ukihifadhi Qur'an washikwa na wazimu. Watu walikuwa wakidanganyana hivi.
Lakini leo ukimwambia mtu kuhifadhi Qur'an, alhamdulillah marakiz za Qur'an zimekuwa nyingi, kila sehemu ukipita alhamdulillah kuna watoto wamehifadhi Qur'an. Lakini kuna hili la pili sasa, wafahamu wanachokisoma. Sasa hapa atakaujifanyie bidii ya kutafuta ilmu ili ujinasue kutoka katika wale ambao wasoma Qur'ani bila ya kuzingatia. Wewe uzingatie ile Qur'an unayosoma, na yataka muda ukae chini utafute ilmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.